Jaribu la kwanza la Yesu lilikuwa linahusu chakula. Nyoka alijua kabisa huyu Adamu, yule Adamu wa kwanza nilimwangusha kwa njia ya chakula, huyu Adamu wa pili naye nitamwangusha kwa njia ya chakula. Akasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe nini? Yesu angegeuza yale mawe. Kwanza Yesu alikuwa na uwezo, alikuwa hana uwezo wa kugeuza mawe kuwa mkate? Kama wewe kwa mfano una uwezo alafu shetani kaja mbele yako anakulingishia, anakuambia, unafikiri ungegeuza kwa nini? Pizza au burger? Sawa. Kama ingekuwa ni wewe ungegeuza. Nataka niwaonyeshe hiki kitu tunachojifunza hapa, hiki ni cha kibibilia kabisa. Kwa hiyo Yesu alichokifanya, Biblia inasema Adamu wa kwanza alianguka, lakini Adamu wa pili Yesu alisimama. Kilichomsimamisha Adamu wa pili ni kushinda historia mbaya. Kihistoria watu wanaanguka kwa chakula. Kwa hiyo alipoangalia kwamba ni chakula akamfuata Yesu kwa principle ile ile. Na leo ndicho kinachotokea. Shetani anatufuata kwa principle ile ile. Tunahitaji tu kujifunza, tunahitaji kuomba tuondoke kwenye haya mateso. Na ukiona ili somo linakukasirisha, yani unasikia maumivu, yani unasikia hasira, unaona tu nimalize, unasema hiyo semina yenyewe kwanza siji. Yani ukiona hivyo ujue kuna historia yani imekaa hapo, hautaki kuachia na unataka kukuua kabisa. Kama Mungu aishivyo, hautakufa na historia mbaya kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Wewe Adamu wa pili ulishinda, na mimi naomba unisaidie katika wiki hii nipate msaada, nipate neema ya kushinda. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema yako juu ya tabia ya kutokujifunza, tabia ya kutokuja kwenye semina. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Leo hii e Bwana, nifungulie mlango katika wiki hii, nisiache hii neema, nifungulie mlango, niache vyote nikufuate wewe, niache vyote nikufuate wewe. Nisaidie e Bwana, nifungulie huu mlango katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua tena mikono juu, tuombe hili jambo. Sema Bwana Yesu. Unajua, nisikilize,